Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, tumechill, lakini pia kuna infos nyingi tu ambazo zinaendelea kuweza kuzungumziwa. Director Kenny tunamfahamu ama kama humfahamu, ni director ambaye anafanya kazi chini ya Zoom Extra sasa hivi. Zamani ilikuwa inafahamika kama Zoom Production, na ndiye director ambaye anashuti nyimbo zote naweza kusema hivyo sasa hivi za wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweka hisa pale kwenye Zoom Production. Kwa hiyo ni mmiliki pia wa Zoom Production. Sasa kuhusiana na Harmonize pia ambaye alizungumza juzi kati kwamba ana hisa pale, Director Kenny ameweza kukanusha kuhusiana na hilo, au niseme kwamba ameweka wazi kwamba ni kina nani na nani ambao ndio wamiliki ama waliowekeza kwenye Zoom Production kwa sasa hivi kutokea Zoom kwenye Zoom Extra kutokea Zoom Production zamani ama kitambo kabla ya Harmonize hajajitoa. Karibu sana ni join iliyo wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao tu za kiburudani kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo kwa kubonyeza neno subscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakifikiwa nazo kwa urahisi zaidi. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Stories ziko nyingi sana mjini na watu wanaendelea kuweza kusogea mjini na pia wanaendelea kuweza kufanya vitu vingi mjini na kufanya watu kuweza kuwazungumzia ama vitu hivyo ambavyo vinapelekea kuweza kutengeneza story nyingi ambazo zinazungumzwa sasa hivi. Zoom Extra tunaifahamu, ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya production kwa maana ya video shooting na nini, na imekuwa imepata umaarufu zaidi chini ya Director Kenny ambaye ndiye amepata umaarufu zaidi akiwa na Zoom. Zamani ilikuwa ni Zoom Production, lakini hivi sasa ni Zoom Extra, na ilikuja kuwa Zoom Extra baada ya Harmonize yeye kuweza kujiondoa chini ya lebo ya WCB, na mwanzo ilikuwa ikiitwa Zoom Production, na wakati ikiitwa Zoom Production ilikuwa inatajwa kwamba Harmonize, Diamond Platnumz ndio watu ambao walikuwa na hisa hapo, waliweza kujichanga alafu wakaanzisha hiyo Zoom Production. Lakini baada ya Harmonize kuweza kuondoka, tuliona imebadilishwa na hivi sasa ni Zoom Extra, sio Zoom Production tena kama zamani. Director Kenny ni mtu ambaye yuko anafanya kazi hapo, anazungumzia Zoom Extra, lakini Kenny mwenyewe kwa mujibu ambacho amekizungumza anasema yeye ni moja ya watu ambao wamewekeza pale. Maana yake ni kwamba ana fedha yake pale Zoom Extra, yeye pamoja na Diamond Platnumz ambao anasema hao ndo wamiliki ama ndo watu ambao wamewekeza pale kwenye Zoom Extra. Na kuhusiana na Harmonize ameweka wazi kwamba pengine ni Zoom Production ndo alikuwa huko, lakini sasa hivi ni Zoom Extra. Kwa hiyo habari za Harmonize kwenye Zoom Extra nafikiri utakuwa unaleta habari nyingine, lakini ukizungumzia Zoom Production basi unaweza kuweza kumzungumzia Harmonize. Na kwenye uhalisia sasa hivi Zoom Production haipo tena, niseme hivyo, ndo hiyo ambayo ilibadilishwa kwenda Zoom Extra kutoka kwenye Zoom Production. Na siku chache hivi zimepita, Harmonize alisikika kwenye interview moja pia akizungumzia kuhusiana na hilo la yeye kuwa na hisa pale, na ni moja kati ya watu ambao pia wanatajwa kwamba ni mmiliki, licha ya kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye MD naweza kusema hivyo wa vitu vyote hivyo, kwa maana ya Zoom Extra, Wasafi Limited, Wasafi Media, vitu vyote hivyo ambavyo viko chini ya Wasafi. Kwa hiyo Kenny ameweka wazi kuhusiana na hilo kwamba Harmonize si mtu ambaye anahusika kwenye Zoom Extra, lakini kwenye Zoom Production ukizungumzia unawezekano ukamzungumzia Harmonize. Lakini pia Kenny amezungumzia mahusiano yake kati yeye na Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye aliyemuintroduce Director Kenny Wasafi, na Harmonize ndiye ambaye alimshika mkono Director Kenny kutoka ambako alikokuweko mwanzo na akamfikisha Wasafi, na leo tunamwona pale ni kati ya directors ambao wanafanya video nzuri kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Naweza kusema kwamba ukiwa mention ma director watano Bongo, basi kuna uwezekano mkubwa sana pia jina la Director Kenny likatokea kutokea pale Zoom Extra, na kazi zake tunaziona nyingi za wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB. Kwa hiyo amekiri wazi na kusema kwamba Harmonize pia ni mtu ambaye alimshika mkono kweli na alimpeleka pale Wasafi, ama ndiye ambaye alimuintroduce kwa Diamond Platnumz akaweza kumfahamu kwamba huyu ndiye Kenny, na safari ikaanzia pale ya mafanikio, naweza kusema hivyo, na leo yupo kwenye ramani na ni kati ya directors ambao wanazungumzwa ama kati ya directors wa videos ambao wanatajwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia ukimzungumzia Kenny mwanzoni kabisa kabla hajaanza kufanya kazi na WCB, alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu zaidi na director Hanscana. Unaona sasa nasema tena Director Kenny alikuwa akifanya kazi na Hanscana kwa ukaribu zaidi, na mwenyewe anasema kwamba Hanscana ni bro wake kwa sababu ndiye mtu ambaye amemuintroduce pia, tuseme amemfundisha kazi ama alimfanya pia na yeye akajua hii kazi ambayo anaifanya sasa hivi. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba Hanscana ni bro wake na anakubali pia ambavyo anavifanya, na hii ni kwa sababu ya minong'ono ambayo iko mjini inazungumziwa kwamba kuna tofauti kati ya Director Kenny pamoja na Hanscana, yani ni watu ambao hawawezi kukaa kwenye chungu kimoja, yani sio washikaji tena. Kenny amekanusha kuhusiana na hilo, na kwenye hiyo interview ambayo amezungumza kupitia Wasafi alisikika akizungumza na simu moja kwa moja na director mwenzake, na mzungumzia Hanscana ili kuthibitisha tu kwamba wako sawa ama wako vizuri na hakuna tofauti kati ya yeye pamoja na Hanscana. Kwa hiyo ni stories za mjini tu ambazo zinazungumzwa, lakini wao wako vizuri ama wako poa kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini pia amezungumzia kuhusiana na baadhi ya story ambazo pia zilikuwa zikizungumzwa kwamba amekuwa akiiga baadhi ya ideas na nini, vitu kama hivyo pia ameweza kuweza kuvizungumzia, japokuwa mimi naweza kusema kwamba pia ni kati ya mtu ambaye ana creativity, kwa maana ya ana ubunifu wake pia, namzungumzia director Kenny. Kwa hiyo hivyo vitu pia vinazungumzwa ama vimekuwa vikizungumzwa, lakini kubwa ndio hilo ambalo baadhi ya watu pia walikuwa hawafahamu kwamba Director Kenny mbali na kuwa kwamba ni director ambaye yuko Zoom Extra, lakini pia ni kati ya watu ambao ni mabosi, naweza kusema hivyo sasa, kwa sababu amesema kwamba yeye pia amewekeza fedha zake pale. Kwa hiyo kuna chochote kitu kutoka kwa Director Kenny chini ya Zoom Extra. Kwa hiyo mbali tunakuwa director, pia yeye ni boss, hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho watu wengi pia walikuwa hawafahamu kuhusiana na hiyo Zoom Extra ambayo ilibadilishwa kutoka kwenye Zoom Production. Mwanzoni ilikuwa inafahamika tu kwamba Kenny ni director, lakini kulikuwepo na stories za chini chini ambazo zilikuwa zikizungumziwa na kumhusisha Kenny kwamba ni moja kati ya wamiliki na nini, lakini finally imekuwa wazi na mwenyewe ameweka wazi kwamba ni kweli yeye ni kati ya watu ambao wameweka fedha zake pale. Kwa hiyo kila kitu kipo hivyo, ama hivyo ndivyo ilivyo kuhusiana na Zoom Extra. Vingine ambavyo pengine watu wangependa kuanza kufahamu na nini sasa, ikoje Diamond Platnumz ndiye anajiita MD wa hiyo Zoom Extra na nini? Nafikiri majibu hayo Na maswali hayo Diamond Platnumz akipatikana ana uwezo mzuri wa kuweza kuzungumzia ama kuweza kutoa majibu ambayo yatakuwa ni sahihi zaidi. Lakini kwa Kenny hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza. Kwa mimi ambacho nimeweza kukipata pia nimeona ni vizuri niweze kushare na wewe pia uweze kufahamu kwamba Zoom Extra pia Kenny ni kati ya wale ambao wanahusika moja kwa moja kwenye hiyo kampuni. Anasema ni kampuni, kwa hiyo haiwezi kuundwa na mtu mmoja. Kwa hiyo yeye pia ni kati ya watu ambao wanaunda hiyo kampuni. Mtazamo wako, maoni yako muhimu sana kuweza kuiandika, alafu mimi nitapitia kwa muda wangu na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika na kukumbusha pia, ili kufikiwa na info hizi na nyingine nyingi, basi jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo ni ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Feel free ukiwa Instagram na Twitter peke yake unaweza kunifollow au kunimention, na tumia mimi jina moja tu la Realboy Eva, ni R E A L B O Y E V A, Eva Kiswahili, yani Realboy Eva, unaiunganisha itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Mimi najua 900 itaniletea buku,